Ikiwa ni Novemba 10 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzichakata na kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo. Simba ya Pantev ni kama inatishia amani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Morris Abraham kijana anayeimbwa kufanya vizuri kabisa, lakini Jonathan Sowah, Alassane Kante, Nabi Kamara ni Simba ambayo imeonyesha tofauti, lakini wanasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Elie Mpanzu Kibisawala ameonyesha performance nzuri kabisa, lakini Andre Boba Boyeli ameanza kazi Young Africans. Nipo na Mandala hapa. Umefurahi ndugu yangu? Uko vizuri kwanza?
Naambie ya kama kawaida, Mandala Lucifer International Football, mchambuzi mkuu ya
Shwari? Wewe umepoa hivi fulani. Mandala wewe mchambuzi, wewe shabiki, wewe mwanamuziki. Kaka wengine wale wapi ndugu yangu?
ndio hivyo. Sisi watu kama sisi viungo tunaitwa viungo wakabaji yani.
Basi.
Yaani sisi popote tunacheza, ukiniweka hapa, ukiniweka hapa nipo, ukiniweka huku nipo, ukisema wasanii nipo, huku nipo, kila sehemu nipo.
Wewe mchambuzi. Bana, tuanzie na ile Simba ya Pantev. Imeonekana wachezaji kuimarisha viwango vyao, ni kama wachezaji wanafanya vizuri sana haswa kwenye ile mechi ya JKT Tanzania. Mandala, tuambie, hii ndio Simba ambayo mlikuwa mnahitaji, Simba ya kina Morris Abraham, Simba ya kina Alassane Kante. Simba imeonekana wachezaji viwango kuimarishwa zaidi.
Mimi kwa sina wasiwasi na viwango vya wachezaji binafsi, kwa sababu naamini Simba na kila siku naimba imesajili wachezaji wenye quality kubwa. Ukiangalia moja kwa moja kwa uwezo wao, wachezaji wenye quality. Kitu ambacho tunakisubiri ni combination ya wachezaji kuelewana. Ujue ukitumia ufundi au kutumia uchambuzi wa ndani, nini wachezaji maana ya kuelewana? Yaani wachezaji wao wanajuana kwamba napopiga pasi hii mchezaji huyu mwenzangu ana mikimbio kiasi fulani. Kwa muda huu anakimbia kwa mwendo huu, muda huu anakimbia kwa kiasi hiki, nikipiga pasi naenda hivi. Au nikicheza na huyu hivi, najua ndio maana combination. Kitu pekee tunakisubiri Simba ni combination na kumwangalia bwana Pantev kiwango chake, yani tuone formation zake pamoja na jicho lake katika uwanjani. Na tumegundua kwamba tuna kocha mzuri. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumeanza Simba kwa anacheza mpira wa kawaida sana, si ndio? Tulikuwa tunakosa magoli ya wazi. Tunaona kocha kitu alichokifanya kwamba kaangalia kwa jicho akafanya sabu na ile sabu kaenda kazaa matunda. Umeona bwana, akaingizwa Soa, akaongeza Morris Abraham, mchezaji mwenye high quality kubwa, ambaye ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, naweza kusubutu ndio mchezaji mwenye high quality Tanzania nzima.
Morris Abraham,
Narudia, naweza kusubutu. Kama utabisha wewe ni sio mtu wa mpira, kama wewe ni shabiki utabisha. Lakini Morris ndio mchezaji pekee anacheza mpira kuvutia Tanzania kuliko mchezaji wote.
Morris huyu
Huyo Morris Abraham hauwezi kufanisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania mpaka dakika hii tunaongea.
yupo Pacome Zouzoua naye.
Na hauwezi, no, huwezi kufanisha na Pacome. Morris Abraham ni ana kiwango kikubwa.
Yaani kwamba Morris
Wewe sikia Singano, ujue mpira ni mchezo wa mahesabu. Football is mathematical and science. Kwa hiyo ukimwangalia Morris anazijua zile mathematical and science za mpira. Anajua zile factorize za mpira. Unaona kabisa mchezaji anacheza anakupa kile kitu unachotaka. Kwa hiyo mimi binafsi najua kwamba Morris Abraham ni mchezaji mzuri. Hauwezi kufanisha na mchezaji wote, ana kiwango kikubwa. Ukiongelea upande wa striker, Simba tuna mastriker wazuri. Si ndio? Hatuna wale mastriker kusuasua. Ananivunja moyo kidogo Mukwala, sio style ya Simba ile ya uchezaji wake.
Mkwala na kuvunja moyo.
Ananivunja moyo sisi, sio kama mbaya. Yaani Mukwala ni mchezaji mzuri, si ndio? Lakini ananivunja moyo kutokana na uchezaji. Simba haitaki icheze vile. Haitaki yaani nafasi tano ukose magoli yote. Simba iko hivyo. Umemwona Soa? Soa akaja akakosa nafasi ya kwanza, ya pili kascore. Unaona mtendo masteka Simba hapo hivyo. Au Simba atakuwa cheze hivyo. Kwa hiyo hata Mukwala atakuwa haiangalie Simba tunachezaje mpira. Hii sio Yanga, hii Simba. Tuna mpira wetu wa sisi. Simba yetu tunajua sisi tunachezaje. Ya, juzi tumecheza mpira mzuri sana ile Jumamosi. Tukiangalia tumecheza na timu bora ambayo inajua kuprocess, inajua kucheza mpira. Mpira UEFA au mpira PlayStation, ushawahi kuliona?
Pira PlayStation.
Ah, wewe mdogo wangu wewe. Ile inaitwa pira PlayStation juzi kwa tunaliona. Yaani watu wanachezesha game hivi. Kumbe mpira unachezwa, watu wanajibishana, mtu kaingia kule katoka, umeelewa bwana. Hamad Ali nani kocha mzuri, anajua ku factorize team, unaona timu ikicheza. Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi naiona kabisa ndio kikosi bora.
Simba
Kikosi bora. Yaani barani Afrika team quality ya kwanza ni national. Hii inarudia mara kwa mara. Timu ya kwanza ni national kwa timu yenye quality. Unajua kuna timu bora afu na quality. Inawezekana ukawa bora afu usiwe na quality. Si ndio? Inawezekana ukawa umepata timu bora kulingana na matokeo yako ya msimu uliopita. Ila kwa kipindi hiko huna quality. Ila kwa sasa hivi ukitoa national kwa quality timu inayofuata Simba, kwa sababu kwa mahesabu yetu ya kimpira tukifanya uchambuzi mkubwa mathematical football, national Mpaka sasa hivi imepiga pasi 750,000. Simba mpaka sasa hivi imepiga pasi 580,000. Ikifuatiwa na Piramidi imepigwa pasi 230,000. Ikija ikifuatiwa na Farabati imepigwa pasi 210,000. Ikija imefuatiwa tena na nani hawa? Na Esperance Tunisia imepiga pasi 170,000. Kwa hiyo hapo ukipiga mahesabu hayo unaona kabisa Simba imeshika nafasi ya pili katika quality. Ukiongea katika shot on target, Mamelodi nani National mpaka sasa hivi kapiga mashuti, au tunaweza kusema shot on target, kapiga mpaka sasa hivi mashuti 170,000. Simba imepiga mashuti 100,000. Umeelewa bwana? Mamelodi imepiga mashuti 70,000. Umeelewa bwana? Yeah, hizo statistic of data of football measurement.
Statistical data of football.
Yeah, measurement of football. Vyeti hapo vinatumika shekhe. Hapo vyeti sasa. Elimu, education of football.
Bana Mandala, umezungumzia kwamba Morris anaonyesha kiwango bora na ndiye mchezaji ambaye anaonyesha kiwango cha kuvutia. Yupo Pacome pia Zouzoua ambaye ni enjoying, ukimuona unafurahi. Vipi? Ni wasaa?
Pacome ni mzuri. Ila Yanga inasababisha onekane mbaya. Yeah. Yaani Pacome ni mchezaji bora, lakini Yanga inamdumaza Pacome na yeye anaonekana ni mchezaji mbovu. Nadhani labda unanielewa sasa. Yaani timu anayochezea sio sahihi yeye kucheza. Na ndio maana hata timu ya taifa imemwacha. Au hujui?
Ni sahihi.
Umeelewa vizuri eh? Ni mchezaji mzuri, ana kiwango kikubwa, lakini Yanga imemdumaza na yeye tayari ashaonekana katika kundi la wachezaji wabaya. Wenyewe anasema samaki mmoja akioza sasa na wote wamefanya nini? Wameoza. Kwa hiyo Pacome na yeye ni mchezaji mbovu sasa hivi. Kulingana na timu anayocheza na yeye ni mbovu. Kwa hiyo Pacome unamjua wewe kipindi anakiwasha, kipindi Yanga na wachezaji wazuri, huwezi kufanisha na Pacome huyu. Unaona kabisa Pacome kashuka kiwango kulingana na timu anayocheza. Mzigo umemuelemea. Kwa hiyo yeye mwenyewe tayari sasa hivi ashakuwa mbovu kulingana na timu.
Ni haki kumfananisha Morris na Pacome?
Ani zambi, usijaribu. Zambi, utaandikiwa zambi kama mauaji kwa Mungu.
Kwamba Pacome na dunia yake.
Yaani usirudie, yaani ukifananisha Pacome na Morris ni zambi, kama unaweza kaandikiwa zambi ya mauaji au unaweza ukapata kesi ya waini.
Kasi ya uhaini.
Yaani kitu kikifanya hiko kesi mbaya. Narudia, yaani kufananisha Pacome na Morris kesi, yaani unaweza ukafungwa jela.
Na Morris.
Wewe nisikilize, jela, epuka jela. Kwa hiyo kauli usirudie.
Kwamba Pacome na dunia yake.
Morris Ibrahim ni mchezaji mwenye quality, huwezi kumfananisha na mchezaji wote Tanzania hapa kuliko Pacome.
Kwamba Morris ni bora kuliko Pacome.
Na dhambi sio bora tu.
Na naomba hii kauli naomba uithibitishe mwenyewe kwamba mimi nataka uiweke hii kauli mwenyewe.
Usijaribu kesi. Na mimi sitaki kuongea ni kesi. Naogopa kesi. Hauwezi ukamfananisha Pacome na Morris Ibrahim, ni kesi. Hauwezi kumdhalilisha Morris Ibrahim kwa Pacome. Utapata kesi, utafungwa.
Kwamba nani ni bora
Dhambi. Morris Ibrahim ni mchezaji mwenye quality kubwa, ni bora zaidi, sio zaidi, ni zaidi.
ya Pacome.
Pacome ufanye viwango vyake viwe mara 20 umpate kiwango cha Morris Ibrahim.
Ndo naomba hii kauli iweke sawa kwamba
Dhambi na wewe basi sitaki niongelee hii kesi. Wewe hata unitafutie kesi mimi. Hiyo ni kesi, sitaki kuongelea.
Bana Mandala, hii Simba Pantev, kituo kinachofuata ni kombe la klabu bingwa barani Afrika, kombe la kimataifa. Ni kama mnajiamini kwamba ile nipe nikupe tayari imerejea pamoja na Elie Mpanzu.
Digestion football.
Digestion, kuna topic moja ya biology na
Ni bios hiyo mmeng'enyo. Hiyo mmeng'enyo wa chakula ya digestion football.
system. Yeah, sasa kule tuna digestion system.
Yeah. You know, digestion football kule kwenye biozi digestion system. Yuko digestion football.
Maana yake
Mmeng'enyo ni pila mmeng'enyo nini?
Simba pila lake ni
Mmeng'enyo. Mdogo wangu. Hiyo elimu hiyo. Digestion football pila mmeng'enyo linapigwa. Unaita masiara nini?
Bana.
Unafanisha ile pila lako pila maandazi jana limepigwa pale. Pila gimbi. Pila pupupu linapigwa pupu pupu pupu, hajulikani imepigwa pasi mtu haieleweki.
Tuambie sasa. Tutasikia Young Africans. Hiyo Simba umesema ni football digestion.
Yeah.
Football digestion ndani ya pila digestion.
Pila digestion. Yeah.
Lakini hata football digestion inakuwa imekaa unyama.
Sasa tuna hapo huwezi kuweka zote Kiingereza, mmoja ni Kiswahili, mmoja Kiingereza. Umeona pila digestion, pila meng'enyo.
Tuambie sasa hilo pila mengenyo ndani ya kimataifa. Elie Mpanzu ni kama na yeye ameanza kurudi.
Mpanzu is a gravity football player, gravity person. Yule ndo Mpanzu gravity. Unaona neno gravity? Kuna kitu ukisoma physics kinaitwa force. Kuna hiyo gravity ni type of force. Hapo vyeti sasa vinatumika. Mpanzu is a gravity person people.
Hapo mimi utaniacha kaka.
Hii elimu hiyo.
Hiyo elimu mimi siwezi.
Mdogo wangu physics hapa, mimi teacher wa science. Mdogo wangu Mpanzu is a gravity person people, gravity. Ni mchezaji mwenye high pressure and speed. Si ndio? Kwa hiyo ukiwa na mchezaji design kama Mpanzu, Alafu na Morris Ibrahim, alafu na mchezaji kama Mtare Budo.
Kuna Hassan Soa mbele.
Alafu mbele unasoa kule benchi una Selemani Mwalimu inasubiria dakika 62 aingie.
Yupo Alassane Kante mzee.
Kiama kiama. Kiama iko. Hapo kati kuna nani ule Alassane Kante, au unaweza ukamwanzisha ule nani akacheza Dabi Kamara. Katikati ukafanya hapo kuna kitu kimoja nitumie utaalamu. Hasa hivi kocha Simba anaweza akamrudisha Alassane Kante akacheza namba 6. Alafu ile Maema akamrudisha akacheza namba 8. Morris Ibrahim akamweka namba 10. Huku pembeni unamweka Mpanzu winga. Huku pembeni unamweka Mtare, kwa juu unamweka Soa. Mdogo wangu, hiyo timu achana nayo. Hiyo timu achana nayo. Usijaribu kukutana na timu tukipanga hivyo, kikosi hiko usikutane nacho.
Tuambie sasa, tuambie Young Africans. Fitness haijarudi kwa wachezaji. Mchezaji ambaye anaonekana kuwa na fitness ni Maxi pamoja na Pacome, lakini hata msemaji mwenyewe Ally Kamwe amesema bado pressure inatuandama, inatutesa.
Sikiliza. Kwanza jana Yanga amecheza timu mbovu. Ya jana kuna mechi inacheza timu mbovu na timu mbovu zaidi.
Jana
Timu mbovu na timu mbovu zaidi. Timu hizo mbili. Ila timu mbovu imemfunga timu mbovu zaidi. Yaani na tafsiri yangu hivi, kuna timu imepoteza pointi 2 ambao ni Yanga ndio timu mbovu kwenye ligi kuu. Alafu kuna timu imepoteza pointi ngapi? 5 mara 10, 5 mara 3, pointi 15.
ambao unawazungumzia
KMC, si ndio? Kwa hiyo KMC katika michezo 6 akafunga michezo 5, ndio timu mbovu zaidi na buruza mkia. Kwa hiyo mimi sishangai Yanga kushinda goli 4. Ye, Yanga usipomfunga goli 4 KMC, utaenda kufunga nani goli 1? My question, Yanga usipomfunga KMC goli 4, utaenda kumfunga nani goli 1 ligi kuu? Hakuna timu hiyo ya kufunga goli 1. Kwa hiyo Yanga akapata bahati ya kuokota angalau goli 4 katika timu mbovu zaidi. Haijai kutokea Tanzania. Timu michezo 5 imefungwa mfululizo, si ndio? Kwa hiyo Yanga kabahatika kupata zile goli 4 kukusanya magoli, kwa sababu wanapoenda ndo kuna msiba zaidi. Kwa ubovu wa Yanga na uchezaji wake, kupata goli 1 ni kazi. Yanga ndio timu rahisi kupolewa mpira. Wachezaji wake rahisi kupolewa mipira. Kama unaifuatilia Yanga vizuri. Yanga ndio timu pekee inacheza bila formation uwanjani. Yanga anashinda kutumia ukubwa wa jina kwa kuzitisha timu ndogo. Sasa kama wewe uje utumie mbavu mtishe mpisha njia, unapisha lakini una nguvu. Ndio Yanga iko hivyo. Ushawahi kumuona mtu yani debounce lakini halina nguvu. Pisha, pisha nipite, pisha nipite.
nipite kwa nguvu
Kumbe maskini ya Mungu hamna chochote, ndio Yanga. Kwa Yanga anashinda kutokana na nini? Ule ukubwa wake aliokuwa nao, lakini kwa pitch on the pitch football nothing.
bado Yanga sio ile,
Hamna kitu. No, hamna kitu. Na ndio maana msifuke kila siku Engineer Hersi. Aliona mbali. Kwa timu yake mbovu ndio maana akaweka ahadi ya kuishia makundi.
anajua kabisa kwamba.
Kajua hapa hamna kitu msimu huu. Yeah.
Tuambie sasa, ni kweli fitness inaweza ikawagharimu Yanga kwenye mashindano ya kimataifa?
So fitness Yanga mbovu. Yanga mbovu shehe. Shehe, Yanga ikivuka kwenye ile kundi naamini kweli mpira uchawi upo.
Mandala
Yanga akivuka kwenye ile kundi ndio nakuja kuamini kweli uchawi upo katika mpira.
hawadeserve
Narudia, Yanga akivuka kwenye ile kundi na upigia saluti uchawi kwenye mpira.
performance yao haishawishi.
Hakuna option ya Yanga kuvuka zaidi ya Allah, Mungu pekee. Kusipokuwa Mungu kufanya maombi nchi nzima, Yanga haiwezi kuvuka. Basi na akivuka bila maombi, mchawi, naamini uchawi upo. Yanga akivuka kwenye ile kundi nitaamini kweli uchawi upo kwenye mpira.
Nimekuuliza ishawishi Yanga kuvuka kwamba
Hamna. Sasa timu mbovu inavukaje? Singano Yanga inavukaje? Yanga haya anapita anamfunga nani? Naam, niambie nani anamfunga? Hebu nipigie mahesabu Yanga anapitaje? Niambie sasa.
labda Farabati
Ah, wewe piga sasa mahesabu yake.
au Mwende Away, Al Ahly
Alafu Farabati ndio hivyo abovu kiasi hiko. Yaani wewe Singano wewe. Piga mahesabu Yanga anapitaje?
anakufa nyumbani.
Yaani ndio mpira unachezwa hivyo mdomoni. Yaani wewe Singano unachekesha. Nani national nje ndani? Aya, kimda wao anakuwa amelala wale wachezaji. Ndio Yanga wanafunga nje ndani.
Yes, Kabaria hapa anakufa.
Nje ndani. Wamelala yani. Mungu tu. Mungu. Na ninavyoona wachezaji wa Yanga wengi walevi, hawajui kuabudu, sioni kuvuka.
Wachambuzi wa mashabiki wa Yanga wanalalamika goli la Soa alikuwa offside.
Sawa, kama wao VAR haina shida. Tutaambia bodi ya ligi na TFF tusinunue VAR, mashabiki wa Yanga wanatosha kwa VAR.
Jamani, nimezungumza mengi sana ya kimichezo na ndugu yangu Mandala. Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru.